Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Waziri wa Nishati January Makamba leo amefanya ziara katika shirika la umeme TANESCO Ubungo kwa ajili ya kujionea shirika hilo jinsi ambavyo linafanya kazi. Waziri Makamba amezungumza hali ya kukatika katika kwa umeme kwa kipindi cha hivi karibuni na haya ndiyo maagizo yake.
Wiki za hivi karibuni, miezi ya hivi karibuni, kumekuwa na malalamiko makubwa sana kuhusu kukatika katika kwa umeme. Uongo kweli? Eh? Ni kweli. Sasa tulikaa na viongozi wenu Dodoma tangu siku ile ya kwanza nimeapishwa, na siku ya pili na siku ya tatu, kuhusu namna ya kushughulikia haya malalamiko. Na taarifa iliyoletwa kutoka TANESCO ilionyesha kwamba tatizo sio kubwa sana, lakini mrejesho wa wananchi unaonyesha tatizo ni kubwa sana. Na taarifa yenu ilikuwa inataja maeneo yenye changamoto, lakini wananchi wanataja maeneo mengi zaidi kuliko taarifa rasmi ya shirika. Kwa hiyo nitaka niwaulize nini kinaendelea, kuliko kupata taarifa za kwenye makaratasi. Hebu tusaidiane hapa, nini kinaendelea na mipango mlionayo ni mipango ipi ya kumaliza hili tatizo?
Mteja anapokuwa kwenye eneo lake la makazi analishwa katika mfumo wa distribution kama ni 33 au 11 au 400. Kwa hiyo anaweza kuwa analishwa na transformer fulani ambayo inamlisha yule mteja. Lakini sasa hivi kumekuwa na upanuzi wa miradi hii ya REA ambayo wateja wamekuwa wakiongezeka. Kwa hiyo kama labda una transformer X ilikuwa inalisha wateja 20 mfano, baada ya miezi kama miwili transformer ile ile, kwa sababu wateja wanaendelea, unaweza kuta labda inalisha wateja 30 mfano wake wameongezeka. Kwa hiyo hiyo inaweza kupelekea ile miundombinu ambayo inaenda kumlisha mteja moja kwa moja inakuwa kila siku inaendelea kuelemewa. Hilo sasa linaweza kuchangia kwenye excessive interruption. Ndio maana utakuta interruption nyingi zinatokea chini, lakini sio huku juu, kwa sababu kule chini ndio ambako wateja wanaunganishwa moja kwa moja na miundombinu ya TANESCO. Sasa hilo linaweza likawa limetokea Tanzania nzima, kwa sababu miradi ya REA kwa kweli sasa hivi imepanuka. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna uwiano kati ya kile kifaa ambacho kinamlisha mteja na matumizi yake, hapo lazima upate interruption. Ni kama labda kwenye nyumba unakuta labda umeweka vifaa vingi kwenye socket, lakini ile circuit breaker yenyewe inakuta haiwezi kuhimili zile current, lazima itafanya tripping. Kwa tunachofanya maeneo kama hayo tukiyagundua, basi either tutaongeza ukubwa wa transformer au tutafuta namna ya kuwalisha wateja sasa wasilishe kwenye transformer moja. Kama labda transformer ilikuwa inalisha labda wateja 20, sasa hivi wameshafikia ile capacity transformer, then tunaongeza ukubwa wa transformer au la, tunaweza tukatafuta njia nyingine ya kuwalisha.
Unaweza ukaona kabisa kwenye simu nyumba ngapi hazina umeme, si ndio? Na mtu badala yeye kulalamika, yeye mwenyewe anaweza kupata SMS kwamba bwana, samahani sana, kwako kumetokea interruption, tunaishughulikia. Si zipo systems? Au naziota?
Teknolojia inafika.
Kwa hiyo shirika liwekeze kwenye system za kujua na kujulisha wateja shida zilizopo na zinavyotatuliwa. Na hii kitu muifanye ndani ya miezi 3 iwe imeisha, ya kuweka mfumo. Pili, mfumo wa mawasiliano kwa umma, kwa sababu kuna matengenezo ambayo ni yamepangwa kabisa, inajulikana kwamba leo mitaa maeneo kadhaa hayatakuwa na umeme, wananchi wanaarifiwa.
Na hiyo nimeona hata mimi mara moja moja tunaambiwa mpaka uingie kwenye social media. Lakini wananchi wengi huwa hawazipati. Kwa hiyo hata yale matengenezo ambayo yamepangwa, nusu ya watu wanajua, kwa hiyo hawalalamiki, lakini nusu ya watu hawajui, kwa hiyo wanalalamika. Kwa hiyo inawezekana mnapata lawama hata pale ambapo mmetoa taarifa. Sasa mimi naona style ya kutoa taarifa ni ya ku tick the box kwamba bana tushawajulisha watu. Hakuna effort kubwa ya kusema jamani, kwa sababu yuko wapi yule binti wa communication eh? Mara mwisho umeenda kwenye radio lini au kwenye TV kipindi kusema mambo ya shirika na nini kinatokea na nini kitatokea? Mara ya mwisho lini? Sema sijawahi. Sasa what's the point ya kitengo chenu au idara? Ni idara kama hamuwasiliani na umma, kwa sababu nyie mnauza hii bidhaa na watu, si mnaoona watu wa Vodacom, Tigo, nini wako kila siku kwenye mavyombo ya habari eh? Sasa mko ngapi nyie kwenye
Tuko sita.
sita? Sasa nyie sita mkiamua wiki nzima eh? Mkagawana, huyu anaenda ITV, huyu TBC, huyu Azam, huyu Clouds, huyu anatoa interview kwa gazeti, huyu hizi online TV. Mnadhani watu hawatajua na hawatasikia kinachoendelea kwenye shirika?
Watasikia.
Sasa mnasubiri nini? Mnasubiri nani afanye hiyo kazi?
Nalichukua.
Sio tumelichukua, sema tutalifanya, sio?
Tutalifanya.
Kwa kuanzia Jumatatu mwambie mkurugenzi mkuu nataka niwaone, yani kila mpaka nichoke. Yani kila nikifungua mpo. Kila nikifungua mpo. Kwa sababu msitegee kwamba mimi waziri sitaki kuzungumzia umeme umekatika. Sisi mimi ni waziri wa energy, wa nishati, sio? Sio wa umeme. Umeme tutauzungumzia kimkakati kama nyenzo moja ya muhimu ya ukuaji wa uchumi. Lakini mkitegemea waziri kila siku bwana umeme umekatika, sasa jamani ngojeni kuna waya umevunjika mahala, sisi tutashindwa kufanya kazi nyingine, sio?